Angalieni, subhana malik al-Quddus, hii dhana mbaya ndio imepelekea watu mpaka kumtuhumu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kazini. Je, wamemwona kizini? La, hawajamuona kizini, bali amebakia Safwan na Aisha radhiallahu anha nyuma na kuchelewa kuja kuungana na msafara. Hiyo ikawapelekea wanafiki kufanya irjaf, kuleta propaganda kwamba Aisha amefanya uzinifu na Safwan. Watu wako safarini, Safwan aliona uzito, mimi kuwania haraka nimwache mke wa Mtume nyuma, akabidi aungamane naye amlete mpaka aungane na safari. Wao moja kwa moja wakaeka dhana mbaya na kudhania Aisha kazini na Safwan. Na hapo ndipo Abdullah ibn Ubay ibn Salul akapata nguvu sana kwa kutia dosari kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mashia hii ndio akida yao kwamba Aisha zania, mzinifu. Na sisi tunasema Aisha radhiallahu anha ni ummul mu'minin, ni mama wa waumini. Wewe wasikiaje mtu aseme kwamba mamako ni mzinifu? Utasikia raha? Wewe wasikiaje mtu aseme kwamba mke wako ni mzinifu? Utasikia raha? Itakuwaje leo twasema mama yetu mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mzinifu? Aisha amepata mtihani mzito sana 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 ya kusingiziwa yeye ni mzinifu. Amegubikwa na huzuni isiyoelezeka. Ilifikia wakati mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha, ikiwa umefanya kubali na umuombe Allah maghfira kusamehe. Na hapa tunapata funzo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ilmu al-ghaib. Ingekuwa yojua ilmu al-ghaib hangemfuata Aisha akamuuliza kama umefanya tubia. Mpaka yomfuata Ali radhiallahu anhu, yomuuliza Ali, wanipe ushauri gani? Ali ambaye usijisumbue, wanawake wako wengi. Na haya ndo maneno yalimuumiza sana Aisha radhiallahu anha. Aisha katuhumiwa kwamba amezini, mpaka mwisho ikawa hizi propaganda zikienea, Aisha anasema yataka kusema kwamba nitasema maneno kama ya Ayub. Kwa huzuni nyingi akamsahau Ayub, akasema saaqulu kama qala Abu Yusuf, na itasema kama alivyosema babake Yusuf. Akasahau kwamba babake Yusuf aitwa Ayub, aitwa Yaqub. Yaqub amesemaje? Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika sio lengine, nashtaki huzuni yangu na kero langu na dhiki zangu kwa Allah tabaraka wa taala. Dhana mbaya imepelekewa mke wa Mtume kutuhumiwa kwamba ni mzinifu. Sikieni kisa hichi muhimu sana. Ha huwa Abu Ayyub baada hadithati al-ifki allati aasha fiha nabiyuna sallallahu alayhi wasallam shahran min al-mihnati wal-ibtila yawma rumiya fi irdihi wa fi samimi da'watihi wa fi qawaid risalatihi. Angalieni huyu Abu Ayyub baada ya tokeo la uzushi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi katika uvumi ule na uzushi ule mwezi mzima katika mtihani na misukosuko, yeye kutuhumiwa katika ardhi yake na katika da'wa yake, kina cha da'wa yake na katika msingi wa risala yake. Yati Abu Ayyub Baada an tanazzalat albaraatu min fawqi sab'i samawat ila Ummi Ayyub, anamkujia Abu Ayyub baada ya kuteremka zile aya za kumtakasa Aisha. Allah sema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, hakika wale waliokuja na uzushi ni kikundi kati yenu, msidhanie ni shari kwenu, bali ni khairi kwenu. Na kusingiziwa Aisha amezini ni firya ma laha min mirya, firya ma laha min mirya, ni uzushi usiokuwa na mjadala. Abu Ayyub baada ya kuteremka aya za kumtakasa Aisha radhiallahu anha, anakuja kwa mke wake Ummu Ayyub, anamuuliza nini? Anamwambia, ya Umma Ayyub, araaita law kunta makana Aishata ayumkinu an taf'ali ma rumiyat bihi Aisha radhiyallahu anha. Ewe mamake Ayub, wao daje ungekuwa wewe upo sehemu ya Aisha, je, ungeweza kufanya uzinifu aliotuhumiwa nao Aisha? Ummu Ayyub anasema qalat la wallahi, qala fa wallahi la Aishata khairun minki wa khairun min nisa'il alamin. Ummu Ayyub asema mimi ningekuwa sehemu ya Aisha singefanya uzinifu. Abu Ayyub anamwambia basi jua ya kuwa Aisha ni bora kukushinda wewe na ni bora kushinda wanawake wote. Wewe uliokuwa duni kumshinda Aisha ikiwa hauwezi kuzini, je, inawezekana vipi kwa Aisha aliyokuwa bora kushinda watu wote afanye tendo la uzinifu? Haiwezekani. Na hapo tena Ummu Ayyub anamgeuzia maneno Abu Ayyub, anamwambia ya Aba Ayyub, araaita law kunta makana Safwana ayumkinu an taf'ala ma rumiya bihi Safwanu. Ewe baki Ayub, waonaje ungekuwa wewe uko sehemu ya Safwan, inawezekana wewe ukafanya yale yaliyotuhumiwa Safwan, yani kwamba ukazini? Abu Ayyub akasema la wallahi, siwezi kufanya uzinifu. Mke wake akamwambia fa wallahi la Safwanu khairun mink, basi jua ya kuwa Safwan ni bora zaidi yako, ikiwa wewe uliokuwa duni kumshinda yeye hungefanya uzinifu, basi ni aula zaidi Safwan awe hajafanya jambo kama hili. Subhanallah. Hii angalia dhana njema waliokuwa nao hawa waumini kwa wengine. Yani mtu mwenyewe wajipimia yeye, leo ingekuwa mimi singefanya uzinifu, je, yule aliyokuwa bora zaidi yangu mimi itawezekana vipi afanye uzinifu? Hadha huwa alkhuluqu alladhi la yattasifu bihi illa almu'minuna. Hii ndo tabia ambayo kwamba asifiki nao isipokuwa mu'min. Sifa gani? Ihsanu dhanni bilmu'minin, kuwa na dhana njema na waumini.